Moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakitamani na kwa muda mrefu sana ni Harmonize kulewa na kusema kile ambacho huwa amekisema, na tumeona baada ya Harmonize kulewa alifunguka vitu vingi sana. Sasa baada ya kufunguka vile vitu, kuna maneno mengi sana aliendelea na akawa na kama anakazia anatilia mkazo kidogo kwamba oya, nishalewa, si unajua pigo kama hizo, na ninafahamu pombe bana ni kitu ambacho huwa kinafanya mtu atoke katika ule utimamu wake na kufanya vitu ambavyo pengine huwa hajavitarajia kuvifanya ama amevifanya kwa sababu ya tu ya kulewa ama stuff kama hizo. Sasa msanii Harmonize kupitia Insta story yake inaonekana anajutia vitu ambavyo amevitenda, na pia ametangaza rasmi kuwa ameacha kutumia pombe na anamtaka Mungu amsimamie katika maisha yake. Hii ni kitu ambacho kimeshtua watu wengi kidogo, kwa sababu tunafahamu Harmonize bana akilewa ndio kuna vitu vingi anavifunguka. Sasa anapotangaza kwamba ameacha pombe rasmi kama kidesign fulani hivi, kuna watu najiuliza, je, tutapataje tena umbea mwingine? Itakuwaje? Tutakuja tena hapa kuwapa zile update zote ama itakaa vipi? Kwa sababu Harmonize akisha kunywa zile pombe zake ndio kuna vitu huwa anavifungaga. Sasa msanii Harmonize bana kupitia Insta story yake ametangaza kuwa ameacha rasmi kunywa pombe na anamtaka Mwenyezi Mungu amsimamie katika maisha yake ambayo yanaendelea hivi sasa. Harmonize bana kupitia Insta story yake inasomeka hivyo kwamba hivi sasa yeye bana sio mlevi tena, hataonekana kunywa pombe na kidesign fulani hivi ameachana na hiyo michongo. Sasa najiuliza sasa kama ameacha pombe, je, na vitu vya weed imekaa vipi? Navyo ataviacha ama ataendelea kuvipiga? Na hicho Kudro KZN TZ Trend, the only person ambao tunakupa all trending info ambazo zinafanya poa ile kinoma noma. Sasa kitu pekee ambacho nataka ukifanya hivi sasa ni kuhakikisha unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii especially Instagram as TZ Trend, pia kusubscribe YouTube channel yetu kule mjini YouTube as TZ Trend Media. Hakikisha unapata zile update zote kwa muda na wakati sahihi. Until next time, bye bye.